Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi sana kupata nafasi kama na hii kwa sababu sio nafasi, sio kila mtu ambaye anaipata. Kwa hiyo yani sijui ile furaha ambayo niko nayo niweke wazi namna gani watu waone kama nina furaha. Ila asante Mungu kwa kupewa nafasi kama na hii kwa mara nyingine tena, kwa sababu sio mara ya kwanza. Ya, kwa wale ambao hawanijui kwa majina na majina mengi kidogo ya, ila majina ambayo yanafahamika ni Rashidi David Ulieli Mwenda. Ya, mimi ni mtoto wa mzee hapa. Nisingetaka kuwa mwongeaji sana. Neno letu la leo tunaenda kuzungumzia kuhusu talanta. Nafikiri kila mtu anajua talanta, anajua maana yake. Na nikiuliza talanta maana yake nini, kila mtu atanijibu jinsi anafanya nini, anajua yeye, sio hivyo? Ila talanta ni uwezo wa asili ambao mimi naijua. Talanta ni uwezo wa asili ama kipaji ama hazina ambayo Mungu humpa mtu ama huwapa wanadamu ili wapate kufanya nini, kuvitumia na kuvitendea kazi na kupata kipato ama vitu vingine. Kwa hiyo talanta ni treasure, ni pesa, ni hazina, ni kipaji. Watu wanapata pesa kupitia nini? Vipaji vyao ambavyo Mungu amefanya nini, amewabariki. Na tumebarikiwa vipaji tofauti, sio hivyo? Tumebarikiwa vipaji tofauti. Kuna ambao wamebarikiwa kucheza, hiyo ni talanta. Kucheza sio talanta jamani. Yeah, kuna ambao wamebarikiwa kuhubiri. Kuhubiri nayo ni talanta, sio hivyo? Kuna ambao wamebarikiwa kuimba, kuna ambao wanapata pesa kupitia kuimba, sio hivyo? Kwa hiyo unakuja kukuta talanta ni kipaji ambacho Mungu anampatia mtu, yani ni gift special ambayo Mungu anampa mtu ili afanye aifanyie kazi na apatie kitu kutoka kwa hicho kitu ambacho Mungu afanye nini, yaani ukizidishe, ukifanyie, yani ukifanyie kazi. Ni gift ambayo Mungu anakupatia wewe uifanyie nini? Uifanyie kazi. Na ndio maana kuna talanta tofauti, kuna waimbaji, kuna wachezaji wa mpira. Yaani ni talanta ziko za aina nyingi ambazo mimi mwenyewe siwezi hata kuzisema. Na kila mtu yuko na talanta yake ambayo Mungu amempa yake special, yani inakuwa ni gift special ambayo Mungu afanye amekupatia wewe. Yaani ni yako special ambayo Mungu amefanya nini? Amekupa, ndio talanta. Kwa hiyo ukiuliza talanta ni nini? Yaani talanta ni uwezo wa asili, gift ambao Mungu humpa mtu ili apate kuifanyia kazi. Kuna talanta tofauti kama nilivyosema, kuna za mpira, za kuhubiri, hata kuongea nako ni talanta. Kuna watu ambao wamebarikiwa kuongea na wanapatia pesa kwa huko kuongea sana. Si tunaviona mitandaoni, kuna watu ambao wanatangaza matangazo, ni talanta na wenyewe. Kwa hiyo ningetaka msomaji ambaye atakuwa yuko tayari aniangalie kwenye kitabu cha Mathayo 25 14 30, tuone kama inasema nini.
25:14
Mathayo 25 14 30.
Inasema hivi, 15, 25:14
25 25 14 hadi 30.
inasema hivi: maana mfano wa mtu atakaye
Maana mfano wa mtu atakaye nini?
kusafiri aliwaita watumwa wake,
Atakaye safiri. Aliwaita watumwa wake. Huyo mtu alikuwa kwenye safari, na alipokuwa kwenye safari alikuwa na watumwa wake, maana alikuwa na vijakazi wake ambao alikuwa anafanya kazi kwake, akawaita.
akaweka kwao mali zake.
Akaweka kwa mali zake. Ni kama vile tajiri akaita watumwa wake ama akaita wafanyakazi wake, akawekeza kwao mali zake, pesa zake, fedha. Ndio maana nimesema talanta ni nini? Ni hazina, ni pesa.
16, oh sorry, 15.
Yeah.
Akampa mmoja talanta 5
Akampa mmoja talanta 5,
na mmoja talanta 2
mwingine talanta 2,
na mmoja talanta 1,
na mmoja talanta 1.
kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri.
Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akafanya nini? Akasafiri. Huyo bwana alikuwa na pesa zake, na alipotaka kusafiri akaita watumwa wake, wafanyakazi wake. Eh bwana, mimi nasafiri, Naenda kuwekeza mali zangu kwenu nyinyi. Akampa wa kwanza talanta 5. Akampa wa pili talanta 2. Akampa na watatu talanta nini? 1. Sio hivyo? Endelea.
16. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo,
Mara yule aliyefanya nini? Aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nayo akapata nyingine nini?
akachuma faida talanta nyingine 5.
Akachuma faida ya zingine talanta 5 zikawa ngapi? Ndo pale wewe mwanadamu ulio hapa unapokuwa unafanya kazi ama unapokuwa unajua wewe una talanta ya kitu fulani, ukiifanyia kazi Mungu atafanya nini? Atakubariki na atakuongezea nyingine ngapi? Ukiwa na talanta moja au ukiwa na talanta mbili, ukifanyia kazi na kwa roho na kweli, Mungu atakuzidishia na atakuongezea zaidi ya ile ambayo uko nayo. Sema amen. Endelea.
17. Vile vile na yule mwenye mbili, yeye naye akachuma nyingine
Vile vile na yule mwenye mbili, unasikia? Yaani alimpa wa kwanza talanta 5. Akafanya nazo biashara, akachuma talanta zikawa ngapi? Zikawa 10. Yule wa pili naye akaenda akafanya vile vile kama yule wa kwanza alivyofanya. Akachuma talanta ngapi? Mbili zingine zikawa ngapi? 4. Hiyo si ni faida hiyo? Mungu akupe nini? Twende.
18. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake.
Lakini yule aliyepokea talanta moja alikwenda akafanya nini? Akafukua chini. Maana yake nini? Si ni mwizi huo? Umekula vitu visivyokuwa vya kwako. Mtu amekuamini akakupatia kitu. Wewe pale ya kufanya vitu ambavyo vinaweza vikakupeleka mbele, ukafanya nini? Ukaenda ukavichunga, ukavihifadhi, ukavificha ili visionekane. Maana hapo hivyo umefanya nini? Si umeua. Hapo kitu kikizika nani? Chini ya udongo. Hiki kina uzima tena hicho? Hapana. Tuendelee.
19. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watu wale, yule mtu ambaye aliwapatia zile talanta. Alipowapatia zile talanta alifanya nini? Alisafiri. Sasa ikawa wakati yeye mwenyewe akarudi.
watumwa wale, akafanya hesabu nao.
Akafanya hesabu nao.
20. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 ndizo.
Haleluya! Yule mtu aliyepewa talanta 5 alipokuja bwana wake ama bosi wake akaja akapeleka ripoti. Eh bwana, zile talanta zako 5 ambazo umenipa, uliamua kuniamini mimi ukanipatia, angalia niliongeza zingine 5. Hiyo ni trust. Huyo mtu hivyo anaweza akakuja tena trust. Kuna trust hapa, mtu anakupatia pesa zake ama hifadhi yake, unaenda kumuongezea, si unaona ni furaha tu. Endelee.
21. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuwekea juu ya mengi.
Amen. Hiyo ni baraka. Unasikia? Aliposikia yule bosi aliposikia mtu wake ameongeza nyingine talanta 5 zaidi ya zile 5 ambazo amempa, akaamua kufanya nini? Vema, vema mtu, hii ni ishara nini ya kutoa baraka kwa yule mtu. Tuendelee.
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Sema amen. Na ndio jinsi tulivyo sisi ambao tuko humu, ama mtu yeyote ambaye yuko hapo nje. Pale ambapo mtu anapokupatia kitu chake, ama pale ambapo mtu anakupatia fedha ama kitu chochote kile, ukaenda ukamwongezea vitu vingine, huyu kabisa atakuzirikia siku gani? Kila siku atakuongezea vitu vyake ili vitu vyake nini viongezeke, sio hivyo?
Ndiyo.
Lakini ikikuwa anakupatia 5 anakuta mbili ama moja na nusu, hapo kuna trust hapo. Siku gani atakurudia tena? Atatafuta mtu mwingine. Au anadanganya jamani? Tuendelee.
22. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine. Ni hapo 22.
Ile ya kwanza tumeshapita. Ni uko vizuri.
Niko sawa?
Yeah.
Oh, 22. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida.
Ndio yale yale ambayo tumezungumzia hapo mwanzo.
Yule wa pili aliyepewa talanta mbili alifanya nini? Alikwenda naye akafanya vile vile, the same thing, akafanya biashara nazo. Na alipofanya biashara nazo akafanya nini? Akapata faida nyingine mbili, zikaja ngapi? Zikaja nne. Aha.
23. Bwana wake akamwambia, vema, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuwekea juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako.
Sema amen. Amen. Jamani, kama tulivyosikia, huo ni mfano ambayo imesemwa hapa, ama hiyo nani, hayo maneno ambayo yameongelewa kutoka Biblia ni sawa na sisi wanadamu ama sisi watu wote ambao tuko humu. Tunapokuwa kanisani tuwe na ule uwezo wa kuleta watu kwa Mungu ili tupate kufanya kuona uzima wa milele, sio hivyo?
Amen.
Lakini tukiwa eti na negative ama vitu vingine ambavyo sio vizuri ama maneno ama vitu vingine ambavyo vinaweza vikatuma kikundi ama kundi la watu likaenda kuvurugana, hapo hivyo baraka itakuwa haiko ndani yetu na tuwezi tukaongezeka. Sehemu ukiona watu wanaongezeka, maana kuna nini? Kuna baraka. Sema amen. Sehemu yoyote ile ambayo kuna baraka, watu huwa wanaongezeka kila siku, utaona ni sura mpya. Maana kuna nini? Kuna baraka. Lakini siku ambayo utakatereza, siku yoyote ile ambayo utatereza ukaingiza maneno, kwa sababu ambao kuna watu hawakosi maneno, na ukitoa neno, na kuna watu wengine wanalenga vizuri, wanasubiri utereze wasubiri utereze tu, na ukitereza vibaya umeenda hivi, sio hivyo? Yaani unaweza kuongea mazuri ukaenda, na kuna watu wengine analeta habari yake peke yake. Unaona mtu analeta habari yake peke yake, lakini atakayogeuza hiyo habari anakutaka tu unalitu uyumbe kidogo tu ujichanganye, mseme mtu vibaya. Unakuta ameleta habari peke yake, lakini itazungushwa hivi. Na hapo hivyo sio kutengeneza, unafanya nini? Unaharibu. Na kama jinsi tulivyosikia hapa, inatakiwa tuongeze, sio kupunguza. Sema amen. Tuongeze wana wa Mungu. Hatutaki idadi ya kupunguza, tunataka idadi ya kufanya nini? Ya kuongeza kila siku. Tuendelee.
24. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nilitambua ya kuwa wewe yu mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. 25. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako.
Sema amen. Huyu wa mwisho alifanya nini? Aliongeza ama alipunguza? Eh? Naam.
Akaongeza na akapunguza.
Akaongeza na kupunguza.
Akaongeza na wala Ndio.
Amefanya nini tena? Ameongeza ama amepunguza? Amefanya vyote. Hakuleta faida bali alifanya nini? Alipoteza. Sio hivyo? Na hivi sio kitu ambacho tunatakiwa sisi Wakristo tuwe. Na hivi sio ndio sisi Wakristo inatakiwa tufanye nini? Tuwe. Inatakiwa tuwe na idadi ya kufanya nini? Ya kuongeza na sio kufanya nini? Kupunguza. Sema amen. Amen. Tukiwa na idadi ya kupunguza hapo hakuna nini? Hakuna baraka na Mungu hayuko kati yetu. Na ndio maana kwenye kikundi kukikuwa maneno mabaya ama kukikuwa na sehemu tunapojua sisi wote, sehemu ambapo kuna unity, ambapo kuna love, ndio kuna kuaga shida nyingi sana. Watu wanaleta maneno ya huku na leta huku, mwingine analeta huku, ili tumfanye nini? Mvurugane. Na mkivurugana hapo haonekani tena huyo mtu. Kama alikuwa anakuja kwako, hataonekana tena. Kwa sababu amesha achieve goal ambayo alikuwa anataka nini kuifanya. Kwa hiyo tuwe kama hawa watu wawili ambao waliongeza na hawakufanya nini? Hawakupunguza. Na tukikuwa hivi, Mungu atazidi kutuongezea mibaraka juu yetu kila siku. Kila siku. Sema amen. Amen. Yeah. Ningetaka tena msomaji wangu aniangalie kwenye kitabu cha Mathayo hiyo hiyo. Mathayo 18:24 hadi 25. Tuone inasema nini?
18, 24
Yeah.
hadi 25 inasema hivi: alipoanza kuifanya aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000.
Alipoanza kuifanya aliletwa mtu mmoja awiwawe. Kuwiwa maana yake ni kudaiwa. Kwa Kiswahili kingine, hicho ni Kiswahili cha Biblia. Kuiwa maana yake ni nini? Ni kudaiwa. Twende.
25.
5. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe.
Huyu mtu alienda akaenda kuchukua talanta 10,000. Na alipokwenda kuchukua talanta 10,000 akazipoteza. Na alipoanza kudaiwa, maana yake ile kuiwa, kama kuiwa sijui, alikuwa hana cha kulipa. Bosi wake alipofika kwake akasema talanta zangu ziko wapi? Hazipo. Kwa hiyo alikuwa hana cha kumlipa bosi wake. Bosi wake akawa amefanya nini? Tuendelee dada.
Yeye na mke, sorry, akaamuru auzwe. Yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni.
Mungu atuhurumie sana jamani. Huyu bosi alipompatia mtu huyu kaka yetu ambaye amesemwa hapo talanta 10,000, na alipotaka fidia ya mali zake ambazo ametoa alikuwa hakupata. Akawa ameamuru watu wafanye nini? Waumuze yeye na mke wake na familia, yani familia nzima, kwanza mtoto, mama, wote wafanye nini? Wauzwe na baadhi ya nini ya vitu vyake na nyumba na nyumba. Maana kama ni mimi hivi na familia yangu na mke wangu na kila na ka TV kote ndio ninunuaga na kabeskeli ndio kashatoboka, aliyekufanya nini? Afidie mali zake. Unasikia? Na ndio kisi, yaani ukipoteza talanta ni nini? Ni pesa, ni mali. Ni kama wewe unapokuwa una saving yako. Una saving yako afu ukawa unafanya nini? Unaivunja kila siku. Hiyo itasalimika. Pale shida itakapokuja utafanya nini? Utaingia matatizoni. Ndio pale mtu anakuwa anatafutana. Unaenda kushingope. Shingope. Shingope. Utakuwa na madeni na utauzwa kama gisi huyu jamaa aliuzwa na mke wake. Oshika mtoto wako ole hela na yake ole. Umeacha nini hapo hivi? Ha? Madeni, shida tu. Yeah. Ningetaka tena uniangalie kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 4:10. Tuone inasema nini. Petro wa kwanza 4:10.
Petro wa kwanza 4:10. Inasema hivi, Petro wa kwanza 4:10. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama
Kila mmoja kadri alivyopewa nini karama, itumieni kwa nini?
Kwa kuhudumiana.
Kwa kuhudumiana. Kama wewe umebarikiwa kuimba, basi imba ili umbariki mtu mwingine. Kama wewe umepewa karama ya kuomba, basi omba ili umbariki nini na kufanya nini? Uponyaji kwa mtu mwingine. Kama basi wewe ni mhubiri, hubiri ulete watu kanisani. Sio hivyo? Tuendelee.
10. Kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Kama mawakili wema wa nini? Wa neema wa Mungu.
Wa neema mbalimbali za
Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jameni, sisi wote ambao tuko hapa, sisi wote ni mawakili wa Mungu. Na kama sisi ni mawakili, sisi wote tutaulizwa, je, umefanya nini? Kwa kile kitu ambacho mimi nilikubariki wewe ulifanya nacho nini? Ndio swali ambacho Mungu atafanya nini? Atakuuliza. Fikiri kwa kile kipaji ambacho nilikupa ulimbariki nacho, ulimbariki watu wengine kiaje? Fikiri atasema nilikuwa ni hapa tu. Nilikuwa na dance. Sio hivyo? Ama anasema uongo? Nasema uongo. Eh?
Hiyo ni kweli.
Atasema nilikuwa nacheza. Sio hivyo? Kama anadanganya. Ataulizwa Emile, kwa kile kipaji ambacho nilikupatia, ulikifanyia nini? Emile atasema nilikuwa hapa tu. Sema Emile. Kwa hiyo kila mtu ataulizwa kwa kile kitu ambacho nilikupatia, ama kwa ile baraka ambayo nilikupatia, ama kwa ile gift ambayo nilikupatia, ulifanyia nini ama ilikuongezea nini? Huwa na nini na at least jibu ya kufanya nini, ya kujibu.
Amen.
Kwa ile sauti ambayo nilikupatia kuimba, je, uliifanyia kazi?
Ndiyo baba.
Ha? Ama kwa ile sauti ambayo nilikupatia ili uhubiri na kuleta watu kanisani, je, uliifanyia kazi ama ulibomoa? Hiyo ndio swali ambayo itakuwa kwanza wewe kujibu na kuulizwa na uko na nini na uko na jinsi ya kuijibu. Na ukitaka kuijibu hiyo swali, ni wewe uje kwa Mungu na ujue nini ambacho unafuata na ufanye kile kile Mungu ambacho alikubariki hapa kanisani na kitukuze watu wote.
Basi utakuwa umeshinda yote ambayo utaenda kuulizwa. Lakini kama unataka uende ukakae kimya, basi uje kanisani kwa ile talanta yako ambayo umepewa uikalie kimya. Umepewa baraka ya nani ya kuimba au ushikemba uleano tu.
Huruma.
Utakuwa na jibu la kujibu? Hakuna, huwezi kujibu. Hauwezi kujibu. Kwa sababu gani? Haukufanya kitu ambacho ulipewa uje ukifanye. Umebarikiwa kuimba. Ulipopewa mic, je, uliimba? Dasha hiyo. Uliimba? Ha? Sauti yetu ya tatu hiyo. Sema amen. Ha? Je, uliimba? Kwa hiyo tutumie vipawa ama vipaji ama talanta zetu sisi ambazo tumepewa na Mungu ili zipate kusifu ama kubariki watu wengine ili wafanye nini? Wapate kuja kanisani. Sema amen.
Amena.
Msomaji ambaye atakuwa tayari aniangalie kwenye kitabu cha Warumi 12, Warumi 12 6 hadi 8. Tuone inasema nini? 12 6 hadi 8.
6 hadi 8. 12:6-8
6 hadi 18.
inasema hivi: basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali
8. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali, maana sisi wote kisi kama nilivyosema mwanzo, sisi wote kila mtu ana karama yake. Yaani pale vile mtoto anapozaliwa vile anakuwa na karama yake, Mungu anakuwa ameshamwandalia kitu ambacho yeye atafanya nini, atafanya.
kwa kadri ya neema mliopewa,
Kwa kadri ya neema mliopewa.
ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani.
Ikiwa wewe ni nabii na ufanye nini? Nabii ndio nani tena?
Utoe.
Si ndio wale ambao wanatabiria watu? Basi kama unatabiri, utabiri kwa roho na nini? Na kweli. Kuna watu wengine wanatabiri vitu ambavyo ni vya uongo, hatuvioni. Ama nadanganya. Kuna manabii ndio amejaana hivi ili kufanya nini? Kupotosha huduma ya Mungu. Je, ninapojua wewe ni nabii wa kweli nitakuja kwako tena? Si unachafua hiyo. Kwa unapokuwa wewe ni nabii na ufanye nini? Fanya unabii wako kwa roho na nini? Na kweli. Na sio kuja kubomoa kazi ya nini ya Mungu. Na wanapata aibu siku hizi watu wanawajua. Kwa nini ulisikia unasikia mtu anaponya kwa kupaka mafuta? Sija kusikia hicho mimi. Mafuta unapakana mafuta ndio mtu apone. Inakuwaga hiyo.
Mpaka wanayaagiza kutoka kule Dar es Salaam.
Iko kwenye Biblia. Kitambaa. Eh? Ipo. Ruka hapo utapona. Kweli ipo. Hapana, hiyo sija kuiona. Ama ipo. Mniambie kama ipo. Mchungaji wangu ni wewe. Ama ipo hiyo mchungaji wangu. Wewe mimi sijawahi hujanifunza hiyo. Maji ya upako. Kuna watu ambao wanarushana maji ikawa hapo tunaona wengine wanapigana mateke. Mtu anaanguka kule. Ni kweli hiyo? Hii ni kweli hiyo. Unabii wa uongo umefanya umejaa kanisani. Na kanisa ndio watu wanajificha. Sio hivyo nadanganya ama? Nadanganya jamani. Kwa kanisa kila mtu nani na mimi niko nani jensa wa harusi niko huku na tiga 15 hapa. Kwa hiyo kanisa ndio sehemu ambayo kila mtu yumo. Lakini ukiwa unajua ambacho unakifanya, ukatumia karama yako vizuri, basi Mungu atakubariki na itazidi kuongezeka. Na ndio maana hao watu watatu, hao watu wawili wa mwanzo ambao tumesoma hapa, nani zao zilikuwa zinafanya ziliongezeka. Alikuwa na 5 zikaongezeka zikakuwa ngapi? Zikakuwa 10. Kuchanga zote na zote. Tuendelee.
7. Ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu. Sorry, katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha.
Mwenye kufundisha katika kufundisha. Kama umepewa karama ya kufundisha, kwa sababu kuna mahubiri, kuna kufundisha, sio hivyo? Kuna kuhubiri na kufundisha. Kama umepewa karama ya kuhubiri, basi uhubiri kwa roho na nini na kweli. Na kama umepewa karama ya kufundisha, na ufundishe kwa roho na nini na kweli, na sio kufanya nini, kupotosha. Kwa sababu kuna watu wengine wanafundisha vitu ambavyo havitokee mdunia, lakini wanataka ifanye nini, vikubalike na sijui ni au tuendelee dada, tuendelee.
8. Mwenye kuonya katika kuonya kwake.
Mwenye kuonya katika kuonya kwake. Kuna watu wengine wamepewa karama za kuonya, ya kuona makosa na kusema hapa kuna kosa.
Kwa hiyo ukiwa na nani na karama ya kuonya, basi uitumie kiufasaha. Tuendelee dada.
Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Sema amen. Kwa hiyo ndugu zangu, yote haya ambayo tumesikia hapa yametoka kwenye Biblia. Sio mimi ambaye nimeyaweka, sikujitungia, nimevikuta kwenye Biblia na ndio maana mimi nimevichukua ili tushare kwa pamoja. Karama ulionayo ifanye na uilete kanisani ili ifanye nini? Ipate kumtukuza Mungu na ilete watu kanisani. Ukijua nini ambacho unakifanya ama ukijua karama yako na ukaifanyia kazi, basi Mungu atakubariki na ataongeza na ataongeza na ataongeza na ataongeza kila siku. Nisingetaka kuongea sana, ila kwa hayo machache ambayo nimeyaleta, Mungu ayabariki na yabaki mioyoni mwenu.